Bwana, mambo vipi na karibu sana kwenye mastori yanayohusu burudani kutoka hapa hapa nchini Tanzania au sio, ambapo hatugusi tu Tanzania bali tunagusa maeneo mbalimbali ambayo yanakuwa yanajihusisha na swala zima la entertainment, na of course mastori yote exclusive kabisa kupitia celebrities wote hawa utakuwa unayapata hapa kupitia The Island Creation East Africa, ukiwa na mimi Boy Times, mshikaji wako ambaye anahakikisha haupitwi na lolote, haupitwi na chochote. So leo tuko na story kumhusu Vanillah, moja kati ya vijana ambao wametambulishwa vyema na kulitawala au sio, na kujipatia utawala wao kipande fulani hivi katika entertainment industry hapa Bongo, na hapa ni kuhusu muziki wa Bongo Flava. Huyu ni mmoja ya vijana ambao sasa hivi hauwezi ukawazungumza vijana ambao ni upcoming ambao wanafanya vizuri bila kulitaja jina la Vanillah, na hii ni kutokana na mafanikio ambayo ameyapata baada ya miaka michache tu kutambulishwa na label ya Kings Music Records chini ya mtu mzima ALIKIBA. Lakini this time around tunapozungumza, maneno yamekuwa mengi kuhusiana na uwepo wake ndani ya music label ya Kings Music Records, na hii ni kutokana na zile story ambazo zimeendelea kusambaa katika mitandao ya jamii zikihusisha label ya Kings Music Records kuwaachia wasanii wake wote. So WhatsApp kuhusiana na hilo, niko hapa kujuza hayo yote na mwendelezo wa nini kitaendelea baada ya Vanillah kujitoa ndani ya Kings Music Records. Cha kufanya ni kukaribisha wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali gusa button nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele, na kwa kufanya hivyo tu utakuwa umejiunga nasi rasmi na kama hautopitwa na mastori mazuri kama haya kupitia The Highlands Creation East Africa. Lakini pia hakikisha umecomment pamoja na kulike video hii pale ambapo unaendelea kutizama ili kutusaidia ifike mbali zaidi, au sio? Na of course kuendelea kushare kwa watu pia ili tuongoze familia yetu ya The Highlands Creation East Africa, tuendelee kupeana mastori mazuri kama haya. So leo niko hapa kujuza kuhusiana na issue ambayo inaendelea kumhusu Vanillah individual, yeye peke yake yani, au sio? Kutokana na lile sakata ambalo limekuwa likiendelea kusambaa katika mitandao ya kijamii likihusisha lebo ambayo yeye ndio lebo ambayo imemtambulisha mpaka sasa hivi tunamjua. Kings Music Records ilifanikiwa kumtambulisha Vanillah miaka kama miwili mitatu iliyopita, au sio? Na kutokea hapo Vanillah amekuwa sio mtu wa kupoa, kwa sababu amekuwa akijitahidi sana kuhakikisha kwamba anatoa kazi bora, lakini licha kuwa anatoa kazi bora, amekuwa akienda kinyume na vile ambavyo tumezoea Kings Music Records kama label, the way ambavyo wao wamekuwa wakiendesha music label yao. Na hapa tutakumbuka aina ya utendaji wa kazi wa Kings Music Records label, au sio? Lebo hii iko chini ya ALIKIBA na of course imechukua tabia za mfalme, au sio? Kutokana na kwamba ALIKIBA sio mtu wa kupush sana kazi zake pale ambapo kama kutoa unless awe ameshirikiana na watu ambao wanafanya promotion husika na vitu vingine kama hivyo. Hapo ndipo ambapo utamuona ALIKIBA akichangamka na kuamua kupush vitu vyake, jambo ambalo limekuwa kilalamikiwa na mashabiki wengi sana kuhusiana na uendeshaji wa record label hiyo, na ndio maana hata msanii Ituga, Abdu Kiba pamoja na Tommy Flavour, hata kipindi cha Chidi na Killy, kipindi ambacho bado hawajajitoa na kuhamia Konde Gang baada ya kuondoka, kabla ya kuondoka, story ilikuwa ni hiyo hiyo moja kwamba why ni kama wanalegalega sana kwenye swala zima la promotion na marketing ya muziki wao, jambo ambalo limefanya mashabiki wengi kuwa wanajiuliza maswali kwamba jamaa amechagua strategy ipi, na ndio maana labda wasanii wao wako dormant, hatumuoni K-Tuga akiondoka, na pia Chidi na Killy na wenyewe pia hawakuonekana wakiondoka, au sio kuingia mjini, au sio kama vile ambavyo watoto wa mjini wanasema walikuwa hawaingii mjini kutokana na kwamba wakishaachia track yao, wakisha post mara mbili mara tatu, then baada ya hapo wanapotea. Hatuwaoni wakifanya challenges, hatuwaoni wakifanya clips kwa ajili ya promotions, hatuwaoni wakimove hapa na pale ili kupromote kazi zao, jambo ambalo lilikuwa linawafanya wasanii hao wasitengeneze ile demand au wasitengeneze attention ya kuwa wanahitajika sana na mashabiki, ingawa mashabiki wanao na of course talents zao zinazungumzika. So Vanillah alikuja akaisolve hiyo issue. Kwa sababu gani? Kwa sababu kile ambapo Vanillah alikuwa akitoa project tangu atoe EP ya Listen to Me ambayo ilimtambulisha kwenye game kama msanii wa Kings Music Records, Vanillah tulimuona akichangamka kinoma noma. Vanillah tulimuona kwenye interviews, Vanillah tulimuona kwenye challenges, Vanillah tulimuona kwenye clips mbalimbali, au sio, skits mbalimbali na watu tofauti tofauti, akiamua kuipromote kazi yake. Lakini hata yeye pia binafsi hakuwa tu anashirikiana na watu wengine ambao wanatengeneza skits na challenges mtandaoni ili kupush kazi yake. Yeye pia binafsi tulimuona akiingia barabarani, au sio? Mara nyingi tulikuwa akiona anashoot clips za aina tofauti tofauti, au sio, ili kupromote kazi zake. Na hilo bwana tuliliona hata ALIKIBA mwenyewe aliwahi kulikiri, sio mara moja wala sio mara mbili, mara kibao sana ALIKIBA katika interviews zake amekuwa akilikiri hilo kwamba Vanillah ameleta kitu cha tofauti sana ndani ya Kings Music Records, kutokana na amekuwa ni mtu sio mtu ambaye anapenda kukaa na kuacha kazi zake ziende kama vile ambavyo wao walikuwa wakifanya hapo mwanzoni. Alikuwa anawapa challenge kwa sababu Vanillah utamkuta leo yupo kwenye bajaji, kesho yupo kwenye bodaboda, kesho amekodi gari, kesho utakuta wapo kwenye wanafanya daladala tu ile daladala tu yake ambayo alikuwa anaifanya mwanzo ili kupromote kazi zake. Hiyo inakupa picha kwamba Vanillah ni mtu wa aina gani na analeta kitu gani cha tofauti ndani ya music Kings Music Label. So hizi characteristics zote ambazo anazionyesha Vanillah za kujichanganya na watu na nini, kitu ambacho hapo nyuma Kings Music Records kwake akifanyiki, kinampa Vanillah advantage kubwa sana endapo kama ni kweli story hizi ambazo zinasambaa mitandaoni zikikiri kwamba huenda Vanillah Music na yeye pia akawa ni moja kati ya wasanii ambao wameondolewa ndani ya label ya Kings Music Records. So hapa tunamdiscuss Vanillah na advantage aliyonayo yeye kama msanii binafsi tofauti na wasanii wengine ambao wanapatikana katika label ya Kings Music Records. So wengi wamesema wanamuona Vanillah ni kama msanii ambaye hato struggle sana endapo akijitoa ndani ya Kings Music Record label. Why? Hato struggle sana kutokana na aina ya uendeshaji wa muziki ambao yeye alikuwa anauendesha, kutokana na kwamba alikuwa haoperate kama vile ambavyo Kings Music Records wamekuwa wakioperate miaka yote iliyopita. Vanillah yeye kwanza ana advantage ya uandishi mzuri. Vanillah anaandika vizuri sana, kila mtu hilo hawezi akalipinga, au sio? So mtaani anapokelewa vizuri. Vanillah ni mwimbaji mzuri sana, au sio? Na hiyo inampa advantage ya watu kuendelea kujizolea mashabiki kila siku, sababu kila siku zinavyozidi kwenda Vanillah anazidi kuonekana, anazidi kuprove kwamba kweli anastahili kuwepo pale ambapo alipo, au sio? Tofauti na wasanii wengi ambao tukishamuona amefanya hili amefanya vile basi anapotea, lakini Vanillah amekuwa na consistency nzuri yeye kama msanii, kana kwamba kuwa ana pia kila siku akiendelea kufanya kitu kile kile ili kuaminisha watu kwamba hajabahatisha au hayuko pale kwa msaada wa lebo, bali na yeye pia anajaribu kujipush na kujionyesha yeye licha ya kipaji alichokuwa nacho cha uandishi na uimbaji, lakini pia ana vipaji vingine vingi sana ambavyo anaweza akavifanya. So hiyo inampa advantage yeye, hata kama ataendelea kusimamiwa na lebo, akiendelea kusimamiwa peke yake, akiendelea kufanya kile ambacho alikuwa akikifanya, basi hato struggle sana baada ya kutoka kwenye record label, kwa sababu tunavyojua, kama vile ambavyo tunajua, wasanii wengi wakishatoka kwenye label ama music labels zao kidogo wanakuwa wana struggle kuenda kwenye ile peak ambayo walikuwa wanaenda nayo, ama hata kurudi hapo walipokuwepo zamani, na matokeo yake wanapotea kabisa kutokana na kwamba hawakuwa na foundation nzuri wao wenyewe pia binafsi. Ukiachana na ule msaada ambao wanapata kutoka kwa music label, wao wenyewe walikuwa hawana ule uwezo ama hawana ule moyo na creativity ya kujipambania wao kwa wao. Ukiachana na vitu vyote, Vanillah ametuprove tena kwamba yeye ni sio tu msanii wa kawaida bali ni msanii versatile. Why? Hii ni kutokana na ubora ambao ameendelea kuwa nao Vanillah kwenye game ya music hapa Bongo. Vanillah tumemuona akiimba nyimbo za taratibu, tempo fulani za taratibu za kawaida. Vanillah tumemuona akiingia kwenye mapiano na fit. Vanillah this time around tunapozungumza ni moja kati ya wasanii ambao wameshiriki katika kibao ambacho kinatesa sana hapa Bongo, ni kibao cha Singeli, au sio? Kinaitwa Mapenzi Hisia. Bonge moja la verse amelifanya mle ndani na kila mtu ame appreciate, au sio? Na pia wasanii kadhaa wameweka wazi ya kwamba Vanillah kama akiingia kwenye muziki wa Singeli hato struggle na yeye pia ataendelea kudumu mle mle, kutokana na kwamba ni msanii ambaye akiingia akiswitch kuingia kwenye style fulani ya muziki anaitendea haki kutokana na ile njaa aliyonayo ya kufanikiwa katika game ya muziki. Na hiyo ni nzuri kwa msanii kutokana na kwamba haimpi yeye wigo wa kuoperate, au sio? Kwa mfano kama tunaona sasa hivi muziki unaenda kwa trend, au sio? So kama in case ika trend ya mapiano, msanii anaweza akajitune mwenyewe, au sio? Akafuse muziki wake kuingiza katika genre ambayo inaenda ina trend kwa muda huo, na of course akaendelea kusurvive, au sio? Lakini kwa wasanii wengine kidogo inakuwa ngumu kwa sababu wao wanakuwa wamezoea, au sio, kutengeneza muziki wa aina moja, jambo ambalo kidogo lina advantage ndio, lakini at some point tunaweza lisikupe advantage kutokana na kwamba Tanzania inaenda kwa aina hiyo ya muziki, kwamba muziki unaweza ukawa tuned kufuata genre fulani ama kucopy genre fulani, kama vile tumezoea. Tulicopy kwaito, au sio? Tukakopi afrobeat, sasa hivi tunakopi amapiano, au sio? So unaweza kuona jinsi ambavyo game la bongo linabadilika kulingana na kile ambacho kinakuwa kinatamba kwa soko kutokea nje kuingia nchini Tanzania. So wanamuziki wa Bongo Flava, na sio tu wanamuziki wa Bongo Flava, wasanii wa hip hop, wa mapiano, au I mean wasingeli, wote wanajaribu kujicompose na kujifuse ama kuchanganya hiyo genre ya muziki ambao unaenda mjini kwa wakati huo katika ngoma zao, ili kuhakikisha kwamba wanaendelea kuendana na soko na kusurvive. So hiyo advantage ya kuwa versatility, ya versatility kwa Vanillah, na ni bonge moja la advantage ambalo analo endapo kama Kweli toka amejitoa katika Kings Music Record Label kutokana na kwamba bado ataendelea kusurvive katika game yake licha ya kwamba hana msaada wowote kutoka kwenye record label. So msaada huu ambao anao Vanillah unamtofautisha vipi yeye na wasanii wengine ambao wako ndani ya Kings Music Record Label? Sitosema kwamba wasanii wengine hawana hiyo character kwa sababu hatujawahi kuwaona waki execute. So huenda labda wana uwezo huo wa kufanya vitu ambavyo walikuwa wanafanya Vanillah, lakini kutokana na uendeshaji wa music label huenda labda wao hawakuwa na wigo mpana huo wa kufanya vile ambavyo walikuwa wanafanya Vanillah, kutokana na kwamba kama utakumbuka vizuri, Vanillah ni mmoja wa wasanii ambao wameleta mabadiliko makubwa Kings Music Records, ingawa hayakupelekea wasanii wengine pia kuchange, lakini yalionekana kwamba ndani ya Kings Music Records yanaweza yakafanyika. Masuala mazima ya promotions, masuala mazima ya kuswitch music na vitu vingine kama hivyo, marketing pia strategy ilionekana ni tofauti na wasanii wengine ambao walikuwa tayari wameshadumu katika label ya Kings Music Records label, lakini yeye akaja kuleta kitu cha tofauti, lakini hatukuwaona wengine wakifuata hivyo ambavyo yeye alikuwa anafanya. Tolea for instance labda utoaji wa ngoma. Vanillah ilikuwa almost kila mwezi lazima awe na hit mtaani, na of course anaipromote, anafanya vitu vingi vinavyohusika ili kuhakikisha kwamba track hiyo inaingia mjini. Lakini tofauti na wasanii wa Kings Music Records hatukuwaona sana wakiwa wanaachia ngoma kwa interval hiyo ama pace hiyo, kwamba labda kila baada ya mwezi mtu awe na hit song mtaani. Wasanii wengi tuliona wanaachia hit song baada ya miezi 5 6, lakini projects pia zilikuwa chache sana. Kwa mfano kama tangu Tommy Flavour ajiunge na Kings Music Records label mwaka 2019 alipotambulishwa rasmi, au sio, pale Serena. Project kubwa ambayo amewahi kuitoa Tommy Flavour ni kama miaka 2 iliyopita hivi, na hiyo ilikuwa ni album yake Heir to the Throne, au sio? So imagine kwa miaka hiyo tuseme labda mpaka sasa hivi ana miaka kama 6 ndani ya music label, lakini hakuwahi kutoa project yote kubwa zaidi ya album moja ambayo amewahi kuitoa. So hiyo inakuonyesha ni kwa jinsi gani ambapo wamekuwa very slow. Lakini nenda kwa K-Tuga pia. K-Tuga amedumu pale zaidi ya miaka kama sio 8, yawezekana hata 9, kwa sababu ni kitambo sana tangu Kings Music Record Label inaanzishwa. Yeye alikuwa pale, au sio, kabla hata hajatambulishwa huko kwetu kwamba tayari sasa hivi tuna Kings Music Label chini ya Alikiba. Yeye pia alikuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao walianza, lakini guess what? Yeye ana project moja tu, au sio, ambayo imetoka kama miaka kama 6 hivi iliyopita, au sio? So hiyo inakuonyesha ni kwa jinsi gani ambapo vijana kutoka Kings Music Records label hawajawa na ule uwanda mpana wa kuachia projects kubwa licha ya longevity ama muda mrefu ambao wamekuwepo katika music label ile. Lakini kwa Vanillah imekuwa tofauti kutokana na kwamba alikuwa na uwezo wa kuachia projects kubwa, lakini pia alikuwa na ile alikuwa na consistency nzuri ya kuachia ngoma na kudumu mtaani ama kusurvive kwenye game ya muziki wa Bongo Flava ambao sasa hivi inakuhitaji mgeni, inakuhitaji msanii uhakikishe kwamba kila inapoitwa wakati una kitu ambacho unawasikilizisha watu katika masikio yao ili kuhakikisha kwamba haukusahau, lakini pia unaendelea kumaintain ama kuendelea kuitunza, au sio, ile nafasi yako ambayo umeshapewa tayari ndani ya game ya muziki wa Bongo Flava, na of course kwa wadau, washikadau na mashabiki, ili kuhakikisha kwamba hauwapotezi ama haupotei kwenye kile ambacho unakifanya. So hiyo ndio advantage ambayo anayo Vanillah Music. So kitu ambacho kinasubiriwa ni kimoja. Je, alichokuwa yote ambayo alikuwa anafanya Vanillah, je, ni kwa msaada kiasi gani ambapo au sio, ambapo music label ilikuwa inahusika kuhakikisha kwamba inampush Vanillah kufika hapo alipo? Na je, kama msaada huo ukitoka baada ya yeye kuwa amejiondoa katika music label hiyo, je, ataweza kusurvive yeye mwenyewe kulingana na hivi vipaji ambavyo ama quality ambazo tumesema anazo, kutokana na kwamba sio kwamba hivi vipaji ambavyo Vanillah anavyo basi vilikuwa vipewi support na Kings Music Records label. Hapana, hatuwezi tuka outshine ama tukatoa hiyo credit kwa Kings Music kutokana na kwamba wamefanya jambo kubwa sana kumweka Vanillah hapa. Vanillah huyu tuliyemuona leo hapa ni kwa sababu ya Kings Music Records, au sio? So hatuwezi tukasema kwamba Vanillah akitoka basi ataendelea kusurvive vile vile kutokana na kwamba pale alikuwa saidii kitu ama alikuwa tofauti, alikuwa anaenda tofauti na ile misingi ambayo ilikuwepo pale katika ile Kings Music Records label, kitu ambacho sio sahihi, au sio? So tunawapa credit Kings Music Records label kwa kufanya kile ambacho wamekifanya, lakini qualities ambazo anazo Vanillah Music na kile na vile vile kile ambacho ameshatuonyesha kwamba anacho, au sio, kinaweza kikambeba sana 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 yeye kuweza kusurvive katika hii game ya muziki wa Bongo Flava, kutokana na yeye anafanya yale ambayo yanahitajika katika game yetu ya muziki ama aina ama asili ya game yetu ya muziki jinsi ambavyo inaendeshwa. Lakini pia Tofauti na vile ambavyo Kings Music Records label tumewazoea wakifanya. So kuna tofauti hiyo kati ya muziki wa msanii husika ama utendaji kazi wa msanii husika, lakini pia music label the way ambavyo yenyewe inaamua cooperate. So that's what's up kuhusiana na issue ambayo inamhusu Vanillah kujitoa ama kutolewa ndani ya Kings Music Records label ambayo imekuwa ikicirculate maneno mengi sana mitandaoni juu ya uwepo ama kutokuwepo kwa wasanii hao katika lebo hiyo hivi karibuni. So hiyo ni advantage ambayo anayo Vanillah endapo kama ikitokea kweli maneno haya yanazungumzwa kama amejitoa katika Kings Music Records label, basi tuna uhakika kwamba Vanillah anaweza akasurvive. So hapo kinachobaki ni issue tu ya investment na mtu ambaye anaweza akainvest kwake, ama yeye pia binafsi kama bado anao mtaji wa kuendelea kuendeleza yale ambayo alikuwa akiyafanya ndani ya Kings Music Records label, basi tunaamini kabisa kwamba hato struggle kutokana na vipaji ambavyo anavyo, lakini kutokana na uendeshaji kazi ambao yeye amekuwa akionyesha siku hadi siku alipokuwa ndani ya Kings Music Records label, ambapo alitambulisha utaratibu tofauti ambao watu wengi walikuwa hawajauzoea ndani ya Kings Music Records label chini ya mtu mzima King Kiba ALIKIBA. So that's what's up kuhusiana na hiyo, na of course karibu sana hapo utapata mastori haya daily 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 kila siku kuhakikisha kwamba haupitwi na mastori mazuri. Cha kufanya, gusa neno mekundu ni kusubscribe hapo chini kama bado hujafanya hivyo, lakini pia hakikisha umecomment pamoja na kulike video hii pale ambapo unaendelea kutizama ili tuendelee kwenda sawa, na of course usipitwe na mastori yote mazuri ambayo yanatokea hapa hapa The Highlands Creations East Africa kwa mimi Boy Times. Until next time, peace out. Ciao.